Zangu, ndugu zangu, asubuhi ya leo ni matumaini yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu aliweza na kukulinda kwa usiku wote, na asubuhi ya leo ameweza na kukuamsha katika uso wa dunia akiwa anakufikiria mema, akiwa anakujali, akiwa bado yuakupenda. Hivyo basi ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kuendelea na kutunyunyizia baraka zake kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Sio mwingine mbali ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma. Kyangoma iko katika uongozi wa Mbooni Pastorate, Makueni Sub Headquarters. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutumiminia hizo baraka. Pia nawe karibu sana ili tukaweze na kuzipokea.
Napenda kuchukua fursa hii, mtazamaji, niweze kukusalimu asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni tumaini langu kwamba umeamka vyema ukiwa mzima wa afya, ukiwa bado unaendelea na kuwaza neno la Mungu na kujikabidhi maisha yako kwa Kristo. Ningependa tukaweze kuomba ili tukaweze kuendelea. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakuinua, tunakushuhudia na tunakuhimidi. Ni kwa sababu wewe ni muumbaji na sisi tu kazi ya mikono yetu. Na sisi Mungu Baba ambao umetuamsha siku ya leo tukiwa hai, tuna kila sababu la kusifu na kuinua jina lako. Mungu Baba, wakati wowote tutakapoanza jambo lolote, tunajikabidhi mikononi mwako ukaweze kutuongoza. Endelea na kutubariki na kutulinda katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina. Ndugu mtazamaji, ni asubuhi njema ambayo Mungu ametubarikia, na unafaa kujiona kwamba wewe ni mtu wa maana sana, kwa sababu hesabu ya Mungu asubuhi ya leo amekutaja kuwa siku ya leo uko na uhai. Kwa hivyo ni jambo ambalo hatuwezi tukalisahau kumwambia Mungu ni asante. Japo kuwa katika sehemu ambazo tunajifundisha kuhusu majaribu ni jambo ambalo linatupata maishani, lakini kuwa na uhai siku ya leo, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na kwa sababu tunaendelea na kujifundisha neno la Mungu, ningependa asubuhi ya leo pia tukaweze kusoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, mlango ni ule wa 5, tuanze mstari wa 5, tuanze mstari wa 8 hadi ule wa 9. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 8 hadi wa 9. Na ningekuomba tukaweze kuandamana pamoja tukisoma. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mazuri asubuhi ya leo ya kututia nguvu. Petro, kama kwenye kitabu hiki cha Petro wa kwanza mlango wa 5 kuanzia huo mstari wa 8 na wa 9, ni mistari ya kututia nguvu katika maisha, ya kwamba anatupatia tahadhari ya kwamba mshtaki ama mpinganizi wetu Shetani yu tayari amesimama ili aweze kutushitaki. Bila shaka tunajua ya kwamba, na sijui kama mtazamaji umeshawahi kujua ya kwamba Jinsi sasa tumeamka asubuhi, shetani naye yuko tayari, anatuwinda, anatutafuta, anataka kutunyemelea ili akaweze kuharibu na kuangamiza maisha yetu. Anatumia kila mbinu ili akaweze kuona tukimaliza siku ya leo ametumaliza. Kwa hivyo mstari huu unatutahadharisha ya kwamba tunapoamka tuanze siku ya leo na maisha, tujue ya kwamba shetani amejipanga ili akaweze kutuangamiza. Na unajua ya kwamba kulikuwa na mpango mzuri wa Mungu kutupa uhai siku ya leo ili tukaweze kutimiza yaliyo mapenzi yake. Lakini naye shetani amesimama ili akaweze kutuletea majaribu. Anasimama ili akaweze kuturushia dhoruba katika maisha ili tukaweze kusinzia, ili tukaweze kushindwa. Lakini kuna mambo ambayo ningependa tukaweze kuyaangalia vizuri, mtazamaji. Tunapaswa kujua kwamba japo shetani amesimama ili aweze kuturushia mambo mabaya, tujue ya kwamba naye Mungu aliyetupa uhai wa siku ya leo naye yuko tayari. Mungu ambaye hashindwi, Mungu ambaye akawezi akashindwa na lolote, yu pamoja nasi. Kwa hivyo haifai kuogopa. Hata shetani akisimama na majeshi yake, hata kama atatumia mbinu gani atuweze kutujaribu, kama jinsi Yesu alivyosimama imara na akashinda majaribu ya shetani, hivyo hivyo na sisi Mungu ako mbele zetu, tutaweza kuyashinda. Tunafaa kujua ya kwamba kumpinga shetani ni lazima kwanza tulielewe na neno la Mungu. Ni lazima mtazamaji uwe msomaji wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni taa na nuru ya maisha yetu, na itakuelekeza. Utakapopata majaribu utapata jawabu. Kwa njia gani? Utaweza kuelewa ya kwamba kunao watumishi kama sisi, kunao watu kama sisi waliweza kuletewa majaribu na shetani, lakini kwa ajili ya kusimama na kuwa na imani wakaweza kushinda majaribu ya shetani. Kwa hivyo kusimama kwa shetani maishani mwetu kusitutishe, kusitutie uoga. Tujue Mungu anazidi yote. Mungu ni mkuu na hakuna jambo ama kitu ambacho kinaweza kumshinda. Kwa hivyo asubuhi ya leo utakapojipanga, unapojitayarisha kwenda kazini na kufanya shughuli za kila siku, ujue shetani yu njiani amesimama ili atuangamize, lakini rohoni mwako ukaweze kusimama na kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu asiyeshindwa, Mungu anayetulinda, Mungu ngao yetu yu mbele yetu. Kwa hivyo hakuna haja ya kubabaika, hakuna haja ya kutiwa woga na mambo ya shetani. Mungu wetu yuko. Na kumshinda shetani, nimesema ya kwamba ni lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. Ni lazima uamini hilo neno la Mungu, kwa sababu ni lenye uhai na ni lenye uzima. Huwezi ukamshinda shetani kwa mambo ama kwa maneno matupu, lakini shetani hushindwa kwa neno la Mungu. Ukisimama na neno la Mungu, bila shaka shetani hawezi akakushinda ama akakuharibu ama akakuangusha, mtazamaji. Kwa hivyo ni jambo nzuri asubuhi ya leo, na ningependa ujifundishe utakapoanza siku, soma neno la Mungu ambalo litakuongoza siku yote. Imani yako iwe imara, na itajengwa imara na nini? Na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni silaha maishani mwetu. Na shetani bila shaka atakapokuja, hata akija na njia gani, hata akitumia ujanja gani, neno la Mungu ambalo liko ndani yako na liko ndani yangu litaweza Kumzuia na hautaanguka, mtazamaji. Kwa hivyo kama tutataka kushinda majaribu kila siku, tujifundishe kulisoma neno la Mungu na kulitia ndani ya maisha yetu. Nafaa kumwamini Mungu na kila jambo tumkabidhi yeye. Akituongoza hakuna jambo lingine. Akituongoza bila shaka shetani atashindwa. Huenda ikawa haukuwa na jawabu ya jambo fulani, huenda ikawa haukuwa na tumaini. Ni asubuhi njema, ninakuambia chukua neno la Mungu, soma, uelewe vile ambavyo neno la Mungu linasema. Angalia wale ambao walisimama, wamepitia kama wewe majaribu, vile walisimama, na wewe pia utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna jambo la kukubabaisha asubuhi ya leo. Jitie nguvu, japo kuwa mistari imetutahadharisha, tuelewe ya kwamba shetani kila mara ako mbele yetu, amesimama kutuangamisha. Na ukijua hivyo na ukisoma neno la Mungu, bila utatembea maisha ukiwa huru na utakuwa mshindi, na hakuna jambo lolote, mtazamaji, litakushinda. Kwa hivyo ukilala, soma neno la Mungu. Utakapoamka, soma neno la Mungu ambalo litakufanya kuwa imara. Imani yako ijenge ndani ya neno la Mungu. Bwana akubariki na Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya upendo wako. Tumejua na tumeelewa ya kwamba shetani kila mara tunapoamka, tunapotembea, tunapolala, huwa amesimama kando yetu ili akaweze kutuangamisha kwa majaribu na kwa dhoruba za aina tofauti. Lakini kulingana na fundisho lako, tumejua tukidumu ndani ya neno lako, hakuna jambo lolote shetani atapata nafasi. Tutakuwa washindi zaidi ya washindi. Asante Mungu kwa kutupa njia, kwa kutupa mwelekeo. Tubariki na utuwezeshe kulielewa neno lako kila asubuhi tunapoamka kulisoma, kila mara tunapotembea, tukiwa kazini, tukiwa katika mambo yetu, neno lako likaweze kudumu maishani mwetu. Tusaidie na ila zote za shetani takapotunyemelea, Mungu ukatushindanie. Na ni katika jina la Bwana wetu Yesu nimeomba, amina.
Shetani kila wakati yuatuwinda. Tukiwa hapa tu katika huu ulimwengu, kutembea kwetu, kufanya kwetu, kufikiria kwetu, yaani shetani anatuwinda kila upande. Je, akikuwinda na akikushinda ama akikuwini, utafanya namna gani? Hatufai kumruhusu ama kufikia hapo kwamba akaweza na kutushinda. Hapana. Lakini tumeweza na kuonyeshwa njia ambayo tunafaa na kupambana naye kila wakati, na tumeweza na kuona kwamba utapambana naye kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Pia huyo shetani aliweza na kumjaribu Yesu mwenyewe. Kumbuka kwamba Yesu alikuwa Mungu, na kama aliweza na kumjaribu ama aliweza na kumdanganya na kumjaribu Yesu mwenyewe, vipi kwetu? Ni lazima atujaribu. Lakini tumeweza na kuhimizwa kwamba tutumie neno la Mwenyezi Mungu kumjibu kwa maandiko, kama vile ambavyo Yesu mwenyewe aliweza na kumjibu kwa maandiko na akaweza na kuyashinda yote. Hivyo basi, maana sisi ni wanawe, tutaweza na kushinda. Tundumu katika maandiko, tuombe kila wakati na tuwe, yani tutumie akili ambazo Mwenyezi Mungu aliweza na kutupea, ili tukaweza na kutumia hata neno la Mwenyezi Mungu na tumjibu nayo. Ataweza na kutuondokea, na ataweza na kumalizana nasi, na ataweza na kutushinda, bali nasi tutaweza na kumshinda kila wakati tukiendelea na kutumia maandiko ya Mwenyezi Mungu kumjibu nayo. Kuwa na wakati mwema, kuwa na siku njema. Chochote kile ambacho utakifanya, utakishika, mahali popote pale utakanyanga, baraka za Mwenyezi Mungu zikuandame.
Bye bye.